Simba ni mkubwa. Simba ni mkubwa, mwache Simba. Simba hana mshindani. Yaani unajua video moja ya Yatapita ya Simba ni sawasawa na video za Nyadundo 30.
Lakini kupitia Insta story yake aliandika kwamba tuseme kwamba nyimbo yake ambayo ametoa video na Feza Kesi ndo ngoma bora mpaka sasa hivi, maana hakuna nyingine ambayo
Emcheka hata wewe mwenyewe kidogo. Yatapita unajua? Yaani tuongee kiuhalisia jamani, hebu wote kwa pamoja tuache masiara yani, tuache utimu, tuache unini. Yatapita mchezo?
Sawa, ni ngoma kali lakini
Yatapita si mchezo. Sio ngoma kali, ngoma kali, video kali. Chukua video za Nyadundo 30 ndo ziweke pale. Gharama na maandalizi. Kuna video ya harusi na video ya watu kutazama kwenye ushindani wa mziki.
Hivyo nadhani kwamba video yako kufanya vizuri YouTube inatokana na wewe kuhamia Wasafi au vipi?
Hapana, sio hivyo. Kizuri cha jiuza. Ukiwa na Diamond, Diamond anakupa fursa na nafasi. Kazi kwako mwenyewe, ujiongeze. Hapa tunazungumzia habari za Yatapita inavyofanya vizuri. Kuna msanii wenu anatoaga video za harusi za 200,000, 150,000, laki, ndio anatoa hizo video, ndio maana hazifiki mbali. Hata ukiangalia kwenye tuzo msanii haingii, sababu video hazisisimui yani. Yani video anazotoa ni sasa na HBABA anazotoa. Kwa hiyo mimi na yeye hatupishani kitu. Hapa tunazungumzia Simba na video ya Yatapita, ile ngoma ni kali, video ni kali. Huo ndio uhalisia halisi. Tuongee mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mimi napenda kuwa mkweli. Nisema kweli leo nimeongea tokea tumefungua mwaka 2023, leo ndio nimezungumza. Na naambia ukweli kabisa, wimbo wa Diamond Platnumz Simba Yatapita, ile video na wimbo, acha wewe.
Lakini HBABA, umewahi kuwa na ukaribu na Alikiba before kabla ya Harmonize na Diamond.
Yo.
Unaonaje utofauti kati ya Alikiba ulivyoishi naye na Diamond kwa sasa hivi?
Yani Diamond, Simba, Dangote. Mimi naitwa H Dangote na sasa hivi naitwa kaka kulazimisha, naitwa Hamisi Nyange. Ni kaka kulazimisha, yani nalazimisha kuwa kaka kwa sababu mdogo wangu ananikubali na mimi namkubali. Tukija upande wa yo Kiba, King Kiba. King Kiba ni rafiki yangu, ndugu yangu. Yani ni jamaa yangu kabisa ambaye mimi naamini uwezo wake na nampenda pia. Ndio maana nikasema ushindani wa muziki huu tuache watu hawa wawili. Huo ndio uhalisia. Tumwache Diamond na Alikiba tu basi.
Okay.
Hawa wengine watengeneze njia yao nyingine mpya.
Unataka kusema Harmonize tumshindanishe na nani?
Ngoja nikwambie, mwaka jana mliona kila msanii alifuata timu yake. Haya, huyo Nyadundo alienda timu gani kwenda kuzindua? Umesahau kumbe. Muwe na kumbukumbu, alienda Singida. Hiyo ndo level yake. Na Chui alienda wapi?
Azam.
Ndio level yake. Simba na Yanga ni Diamond pamoja na Alikiba. Yo, hao ndo Simba na Yanga.
Hichi kinachoanza kutrend kwa sasa kwamba Diamond amehamia Yanga ni kama anamfuata Harmonize.
Hapana, hapana.
Na Alikiba?
Diamond hajaenda Yanga. Diamond yuko Simba na Kiba ni mwana Yanga.
Sasa alisema anamfuata Manara lakini.
Yeye hajasema anamfuata. Kasema ataambatana na Manara, lakini sio kwenye timu. Swala la timu ni swala lingine. Kwenye matatizo watu wanakuwa pamoja. Kwa hiyo swala la timu swala lingine. Diamond Simba damu. Diamond lialia, Simba lialia, kabisa.
Okay, HBABA, hizi tambo za wadogo zako nazo Harmonize pamoja na Rayvanny, jinsi ambavyo wanatembea kwenye video, pengine wewe unaonaje nani mkali zaidi yao?
Unajua mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Video ya Rayvanny ya juzi aliyotoa na Diamond Platnumz Simba ni kiboko. Tu tunaongea unajua kuna watu wanachukiaga sababu tunaongea ukweli. Huo ndio uhalisia halisi. Nyadundo hawekezi kwenye video, ndicho kinachomkosti. Ukifanya video za harusi, hii inaonekana hii ni harusi. Video ya 100,000, 200,000 hizo ni za harusi. Wekeza kwenye video zako. Ukitazama ngoma ya Rayvanny ambayo kamshirikisha Diamond, hata kama una bifu lako lazima ukae pembeni. Kwanza kahesabu wale watu wako wangapi. Angalia cost, watu wamekula suti wote. Sasa tunataka tulinganishe na nini? Tuongee ukweli na uhalisia. Wataka kulinganisha nini?
Okay, tukienda kwenye point ya usiku wa leo, kuna watu ambao wanadai kuwa caption ambayo Marioo alimwandikia Diamond ilikuwa ni short caption ambayo wengine wametabiri kutokumwona Diamond kwenye usiku. Wewe kama mwanafamilia wa Wasafi, just tuambie kitu.
Mnajua nyinyi ambacho hamkijui ni kitu kimoja. Diamond ni mtu wa watu na Marioo ni mdogo wake na Diamond. Marioo ni mdogo wake na Simba. Atatangatanga, atarukaruka, ataenda wapi, ataenda wapi, lakini ni mdogo wake na Simba. Ndio maana Simba alimwambia uwezo wako ni mkubwa mdogo wangu, nataka usimame mwenyewe alafu mimi nitakuwa nakusupport. Na kweli Marioo akiachia kazi anamtumia Simba, Simba anambia twende mjini, wanaenda mjini. Simba ana roho hiyo. Hivi tuongee ukweli kiuhalisia, Simba angekuwa na roho mbaya angemsamehe H Baba. Ongeeni nyinyi wenyewe. Tuanzie hapo tu. Unajua mwenye roho mbaya tutamjua. Haya, Simba angekuwa na roho mbaya angemsamehe H Baba. Leo H Baba anavaa shati, nimekula. Hebu angalia nilivyovaa. Wasafi Bet imesaini mkataba jana upya. Jamani nyinyi bana, acheni masiala, mkataba mpya Wasafi Bet. Inabidi umzungumzie Diamond na inabidi umuongelee Diamond ili mambo yaende. Kufanana kwa wimbo, nyimbo ni jambo la kawaida. Uzuri Vanilla ni mdogo wangu, tena mdogo wangu kabisa mimi. Mdogo wangu kabisa kwa sababu ni mdogo wangu ambaye anatoka Mwanza na anafanya vizuri. Mimi namkubali Vanilla, Mungu amsaidie na aendelee kufanya vizuri na Mungu amsimamie. Lakini Simba ni mtu mwingine. Simba ni mtu mwingine. Swala la nyimbo kufanana ni jambo la kawaida ndugu zangu. Mimi niwaambie tu ukweli. Swala la nyimbo kufanana ni jambo la kawaida. Au wewe kufananisha ngoma yako na mtu mwingine ni kawaida. Hizi melody zishaimbwa tokea zamani. Melody zote za muziki unazozisikia wewe sasa hivi zishaimbwa miaka hiyo ya nyuma. Usije ukatoka leo tukasema mimi hii ndio melody yangu. Ulisajili wapi? Uliitoa wapi wewe melody? Kwa hiyo mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Diamond kafanya vizuri, na mara nyingi huwa ngoma yote ya Diamond ikiwa kubwa maneno yanakuwepo. Siku zote goma likiwa zito kubwa maneno yanakuwepo, lakini Diamond sio kushindana naye. Diamond ni mtu mwingine. Mimi kwanza sasa hivi nisema kabisa, nikiona mtu ashindana na Diamond kwa sababu anatembea na Arabi kabisa, ni kukamata unaweka ndani akae kwanza atulie.
H Baba, just tuambie.
Si muda tumpe heshima yake Diamond. Yaani unajua kuna muda wa Tanzania tumpe heshima Diamond, tumpe heshima. Tusiongee masiala. Mimi nawaambieni huu timu wenu utawasababishieni matatizo. Mimi nawaambieni ukweli. Diamond ni mtu ambaye anatakiwa aheshimike, tumpe heshima yake. Alikiba ni mtu anatakiwa kuheshimika, apewe heshima yake. Msilinganishe hivyo vitu kabisa, naambiaga kila siku.
Okay, tukimalizia na swali hili H Baba, kuna watu ambao wanadai kwa kuna H Baba, kuna watu wanasema kwamba Rayvanny anajitafuta kupitia Harmonize kwa sababu kila anapofika Harmonize, Rayvanny naye anaenda.
Nyinyi mnafaa masiara nyinyi. Wewe kuitangaza Bongo Flava mpaka leo kuwepo sasa nyinyi mnafaa mchezo? Hawezi. Rayvanny
Mfano wa kwamba Harmonize alivyoanza na Kajala, Rayvanny basi naye akamchukua Paula, lakini sasa hivi pia Feza Kessy ameonekana tena akiwa na Rayvanny, ikiwa ni siku chache tu baada ya kutrend akiwa na Harmonize.
hapana.
Hili unaliwekaje wewe kama wewe?
Jamani, level ya Rayvanny kiukweli ni kubwa. Najua kuna utimu, kuna watu mtapunguza mic kwa sababu ya utimu, lakini litawauma. Hilo huwa linawauma, na nawaambia ukweli, mimi ni msema kweli. Mtapunguza mic kwa sababu ya utimu, ila niwaambie tu ukweli, Rayvanny anawekeza kwenye mziki wake. Rayvanny amuigi Nyadundo hata siku moja, na hajawahi kumuiga. Fuatilieni hicho kitu, angalia ni nani alivujisha voice za mwenzie.
Lakini sema kwamba Rayvanny kavujisha
Twende taratibu. Si Nyadundo alivujisha?
Rayvanny kavujisha nani?
Nani alivujisha voice? Tunazungumza voice wakati wapo.
Harmonize yeye
Sasa alimvujishia mwenzie ili iweje? Alitaka kumshusha mwenzie?
alitaka ulimwengu ujue ubaya wa Diamond.
Aya ujue. Umeenda polisi wewe. Unataka Rayvanny afungwe. Ingekusaidia nini?